Ninachokifikiria tofauti na unavyofikiria. Vipi dada hajambo?
Ah. Dadako tena?
Yaani dadako Naima anaendeleaje?
Hii dadako yule, yaani kunifuatilia haitoshi, ukaona uingie kwenye familia yangu pia. We Pilau vipi? Watu wengine bana.
Kuna kitu kizito nyuma ya pazia usichokijua.
Nini?
Oh, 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 ah, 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 my classmate, oh, oh, my classmate, oh, my classmate, oh, my classmate, oh.
Wacheka nini hasa dogo? Ha?
Naanza kuchukua strategy za yule dogo eh.
Yeah. Eh. Eh. Eh, wala. Eh. Eh, yeah. Eh. Mbona mcheki? Eh. Chekeni basi. Eh.
Oya Obi, usitulete ufala. Wataka tuharibia mudi, si ndio? Usitufananishe na wale warembo wako, sawa? Waleta tabia za kike hapa oya. Sema kilichokuleta, wache tabia za kike wewe. Mwana mtoto wa kiume.
Oya dogo, nitakuchafua. Ukituona sisi kwa kama una kituo cha polisi, ukiona sisi upite na mbali sana. Oya, sisi tuko kama wale wasichana wenzako dogo. Ukituona sisi usilete mambo ya kisichana sichana hapa, wasikia?
Eh, wala. Eh, sema nini wanangu? Mimi sio mwanamke. Mimi ningeweza kuonyesha hapo. Ah, tuachane na hayo. Kuna yule teacher yule Mr. Kuomoka yule teacher ambaye anabadilisha nguo yani kwa dakika 2 tuseme. Ah, sijui tuseme ni msela, sijui ni teacher au tuachane naye. Kuna form kumuhusu. Eh, ah,
Na kama kuko na fomu kweli leo la maana.
Sikiliza. Natia mkazo liwe la maana. Anza kuongea.
Ndiyo. Na wale marafiki zako ndio chanzo cha dadako kuwa katika hali ile.
Yaani hapo ndipo uliponikosea. Wacheki, wale ni wanangu, usifanishe wanangu na wanao wewe. Wa sawa. Wa vipi wewe? Wale ni wanangu, usifanishe wanangu na wanao bana.
Usingechukua yale madawa, dadako asingedhurika hata kidogo. Wale wanakudanganya.
Wewe, nataka kufuatilia maisha yangu. Fuata kilichokuleta hapa shule bana. Na ukiendelea kufuatilia maisha yangu utapotea. Sasa sikiliza. Good morning.
Mzima mzima najitoa ili kumsaidia, maisha baada jihurumia, kwenye giza sije.
Kipo kilichonileta.
Eh, eh, wala. Ah, sasa mimi hapa niko na issue. Sasa nyinyi mnaonaje? Tumfuate Mr. Kuomoka kule ha? Tumwambie na before yani kumwambia yani before yani ya kumwambia.
Oya Obi, kama dila pesa mimi niko full. Umesemaje Kapinga?
Safi, hilo sio pesa hizo.
Washimu, uko pamoja na hao?
Hapana, usikubali nao kabisa.
Asikiza Obi mwanangu. Umekuja shule mwanangu kusoma. Ile lile achana nalo. Washimu, twenzetu.
Wala.
Wewe mwanangu Kitenge, yaani mwanangu, mbona unatupepa hivi kama somo la kemu mwanangu, eh? Sasa tungelikuwa tumelipuka, yaani tunakusudia toka kitambo mwanangu, yaani tungelikuwa tumelipuka hapa makini mwanangu. Mbona kama hivyo?
Ama ni vile jioni umekuwa mwanangu. Yaani mpaka mfanya kidi ametoka hapa mwanangu anakuja kutafuta. Acha kuturongi mwanangu.
Wa familia eh. Sema kituo nshaka vizuri tu. Sasa kiulizo cha nini hapo?
Okay, wewe kijana mwanangu hapo haina noma yani. Sasa sikia. Hapo tunaiti leo yani tunaiti pale. Usipende zetu klabu pale, eh? Tukananiliu na maslay queen wale pale yani itakuwa pembe zaidi. Ama wasemaje nanilii hapo te?
Lakini mimi sitakuwepo kwa sababu sijisikii vizuri kweli.
Nijua tu mimi lazima utaruka. Lakini sema nini? Shakuzoea na miusho yako. Lakini semeni nini wanangu? Mimi nitakuwa full hapo. Yaani tele full mapilao, yaani umalizi hapo.
Sio mwanangu, tukarudi na maslay queen. Naniliwa kijana nanilii kiji hapa kuna naniliu. Nenda zetu baba ni mnachekaga.
Aminia, aminia.
Mwanangu wewe mtu anaume unapaswa kuwa hivyo sasa tena naye huyu. La sasa sitakuwa eh.
Ehe, una cha kutuambia labda bibi? Ndiyo.
Kwa hiyo hicho ndicho kimekuleta hapa shule?
Umeona, nilikuwa nakwambia. Namfuatilia kwa sababu nataka kumsaidia na sio kingine.
Nilikuwa na kusapoti, ila kwa hili unasema unataka kufanya nini?
Ala. Enyewe mi mshamba sio? We kila siku marashi kuoga. Ala, sema nini mwanangu mshamba.
Mwanangu mimi sio naniliu, sio mshamba mwanangu mimi. Mimi 77 mwanangu, mtu wa masasapa mimi nachekaga tu hivi. Mtu wa masasapa ila makini.
Nye wala usipeleke maua tia, usipeleke tia.
Ni wewe sio hivyo, usipeleke maua tia hela. Siongee wacha sape sape sasa kufanya hivyo mwanangu, mimi nachekaga tu. Twende zetu hivi nikakupe masasapa maela hela twende zetu mwanangu. Twende. Twende bwana mwanangu, nitakupa maua yani hata maua twende zetu mwanangu.
Nataka kumsaidia aepukane na wale marafiki zake, watamharibia maisha. Lakini kibibi, Kitenge hawezi kubadilika yule, mbona ajichosha?
Lazima nimsaidie. Liwake inyeshe.
Makubwa, acha tuyaone.
Madogo tusiyaone.
Mwanangu nisipelesi. Tulie. Angalia kule. Simplesi sasa ndio yepe kwenzetu mwanangu.
Ba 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 ba, kiuno changu mama we. Ah, ala eh.
Sasa udogo vipi? Heri ulie mama wali ya baba. Udogo jau kweli.
Awe chura vipi wewe? Kidi alikwambiaje? Mbona unajifanya mkaidi wewe? Eti sikio la kufa usikii dawa. Lakini sasa leo utaisikia hiyo dawa. Shamba.
Haki ya Mungu tena, haki ya Mungu tena sijasema. Sijasema, mnanionea tu. Ah, baba. Ah, baba.
Kimimi, kwa nini unafanya hayo yote? Yaani unatumia hadi hela kwa sababu ya yule mbuzi.
Mr. Kuomoka, nakuheshimu sana. Chunga kauli yako. Si hela nimekupa?
Sawa boss. Akaunti inasoma sasa. Vipi? Na kazi nyingine?
Yaani leo huyu dogo oda apate adhabu ili apunguze kiherehere. Udogo nara sana huyu.
Lakini hilo na nilio lako hilo wazo hilo iko sawa. Hapa lazima apewe punishment hapa. Unaona sasa? Kwanza leo ameniudhi. Anaambia mimi ni mvivu kuoga, mimi mwenye mtu ya masasapa, mimi mtoto mpingo kabisa. Mimi anaambia kwamba mimi ni mvivu kuoga. Wewe mwanangu, fanyeni vitu basi, tukanyonge nyonge makini tayari. Wewe wasema wewe naniliu? Je, wasemaje hapo?
Kama uko nayo wewe nipe. Kwa sasa mi sipo busy sasa hivi.
Kama kweli pesa inaongea.
Mr. Kuomoka, I'm working for money.
My classmate, oh, oh, my classmate, oh, my classmate, oh, my classmate.
Wawe. Yo Kidi vipi baba, mbona sijamuona hata hii mida?
Iya mwanangu, amekaa mwanangu.
Ah, kusha ndo huyo, kusha ndo huyo.
Mwanangu pole pole utaniumiza beni.
Sasa mwanaume
Utakamiwa.
Achana naye huyo. Ni boya tu. Wala vipi mzigo upo kweli?
Ah, mwanangu. Ona sasa mtihani wakaribia mwanangu. Mimi nataka vitu baba, si vitu vya kisengesenge. Nataka mzigo, mzigo kweli. Nikipiga hivi mwanangu pale kiwekwa hapo. Ah, kuflow ma content anaanguka, tunajaza, tunajaza, najaza. Wafanya vitu vya fast hapo.
Amesema mwanangu, shwari mwanangu. Sasa unajua nini kitenge mwanangu?
Umekuwa mwanangu, afaa kuwa hivyo sasa mwanangu. Mwanangu umekuwa sana mwanangu. Ilo pepo utakuwa unalipiga vizuri mwanangu, aminia.
Oye, vigelegele vya kazi gani? Mzigo wenyewe ndio huo hapa.
Kwa hiyo Kibibi, uko serious? Unataka kumsaidia Kitenge kutoa takataka alizowekwa na rafikize?
Ndiyo, lakini kwa sasa nimekwama, hata sijui nifanye nini.
Kibibi, unajiumiza kichwa wewe. Anyway, hapa kuna kitu. Unampenda Kitenge?
Ndiyo, nampenda.
Sawa sawa mwanangu, untisha yale untisha mwanangu. Alafu kuhusu mazingira ya hela kama kawa kama dawa Rumi atakupinda shwari.
Mwanangu hapa mimi nachekega tu kwenye hela hapa masasa hapo malisi. So what is money mwanangu?
Odogo nini? Utanipa pesa au utabwata?
Oya mdudu, yaani yamaanisha akupatie pesa ngapi?
10,000.
Sema nini mwanangu wewe? Nitakutumia kwenye phone sawa eh?
Ni kaka yangu ndio maana namsaidia.
Sawa, shuleni tuliambiwa tuishi kama ndugu, ndio maana.
Lakini wako umezidi. Shadia, undugu basi hivyo vyote.
Kibibi, nipo na wazo.
Gado tutakutana.
Alafu wasemaje msisi wangu, misisi yangu ni hapo. Mwanaje kesho tusi atendi shule jamaa, tusiendeni ama wasemaje mwanangu, tukapati au sio?
Hapo fiti mwanangu. Sasa nichekini fanyeni vipi? Mwelekezeni Kidi freshi, nyinyi mjichukue mwanangu.
Kwa mwanangu azingua tena sasa. Sasa kwa nini usiende?
Ah, kuna kitu nafuatilia mwanangu, ili niweke vitu sawa, yaani kwenye mstari ulionyooka.
Shakuzoea wewe. Yaani haukosi sababu mwanangu, lakini sema nini? Sio ule tukapati. Sio lazima wewe.
Oe mwanangu, mwelekeze elewe. Acha sisi tutakatimiuna na maslahi kwini. Wewe kama utakuja najua mwanangu Kidi tayari asa tukatia tikiti ile pale. Wewe mwanangu, ndio nzito tuke nayo. Eti mwanangu, mwanangu, mwanangu ama mwanangu. Mwanangu Kitenge mmoja tu. Wewe wewe nenda.
Hey, subiri kidogo. Mbona jana hukuwa shule? Ulikuwa wapi?
Wanaonilipia karo hawajawahi kuniuliza hata siku moja. Na kushangaa wewe hapo.
Mlienda kupiga sherehe na marafiki wa kina Kidi. Kitenge, hii hapa nakupa. Wanakudanganya.
Oa kelele wewe. Acha kufuatilia maisha yangu wewe. Nachokifanya mimi hakikuhusu. Kiwe kibaya kiwe kizuri hakikuhusu.
Wa vipi?
Oya. Ula tiboni vipi mwanangu? Eh, long time mwanangu kuje. Ah, shit. Mbona tokee mwanangu, long time, long time, long time mwanangu.
Dunia basi unakaa kama una kelele, hata mimi narudi lakini sipati kwenye ramani yani. Lakini sema nini mwanangu? Labda yuko na problem yani, ametego yani.
So tena mzee wa kulamba tena nini?
Bwana dosto.
Mzee kulamba mwanangu, kulamba.
Lakini sema nini mwanangu, yule pale dustbin yule pale yule. Sasa baadaye yaani vile niko na hasira naye yule, tutamfanyia testing na kidi yule pale na madawa ni nini mashisha. Nasemaje hapo?
Sasa nataka kumfanyia nini jamaa? Enyewe sio vizuri. Oh, maninja, sio vizuri jamaa, sio vizuri, mwacheni.
Wewe ndugu. Achana naye ile kwanza, ile pale nywele tusisuke. Ama wamtetee.
Lakini sio poa mwanangu.
Sio poa nini?
Wewe ni kama bendera, lakini ukweli ni kwamba haujui walichopangiwa baada ya shule.
Acheki. Acha kuelekeze maisha yako kweli. Waona wale ni wanangu mimi, sio wanao. Sawa. Alafu hizo issue za kunifuatilia fuatilia, mimi sipendi, uache. Alafu ukiniangalia mwanangu, cheki, mimi sio mtu mzuri juu, mimi nitakuja kufanya vitu vibaya, uniachie malawama. Wasikilize. Good morning.
Mimi sitokubali uangamie huku nikitazama.
My classmate, oh, oh, my classmate, oh, my classmate, oh, my classmate.